Jamani, jamani, kama kawaida kabisa, onene bwana Ngosha kutoka PMTV. Jamani, nina jambo jingine hapa la kuachana kabisa. Fact juu ya fact, weka fact, ilete fact. Usilete mambo ya utoto hapo. Kama una fact unakula kona. Kuna chochoro kabisa. Sasa leo niko hapa kuwakumbusha kwamba jamani, tafuteni pesa. Mkiwa na pesa mambo yanakuwa mazuri kabisa. Acha kulalamika lalamika, acha kuleta unyonge. Kuna tabia moja hivi, unakuta mtu kila siku mkienda kula mtungi huko, mkienda kupiga maji, manake alipagi bili kila siku, manake anatafuta watu gani waniite nikapiga masanga, anakwenda kupiga mitungi huko bure kabisa, free bot. Ikifika muda wa bili anajizungusha zungusha hapo, anaanza kupokea masimu yake, kujifanya anaongea na simu, kujifanya yuko busy na Instagram, kujifanya yuko busy na mambo madogo madogo, kumbe anakimbia bili. Jamani, badilikeni kweli kabisa, mchezo huu ni mubaya kabisa. Kila siku tukienda kwenye mambo ya mitungi, tukienda kwenye mambo ya chakula, we mwenzetu hutaki kulipa bili, kazi yako ni kukimbia bili tu. Ila mtu wa kwanza kuuliza location ndio wewe unakuwa wa kwanza first born kuuliza mambo ya location. Location wapi leo? Location wapi leo? Ndio maana wengine yanawakuta mambo mazito, manake watu wameshawachoka. Kuna siku mtu atakuja kukimbia bili akuachie mzigo mzito hapo. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Yasini, siku moja walimkimbia kwenye sehemu ya chakula na vinywaji, manake alikuwa too much. Sasa walipokaa hivi watu wakala, wakajipigisha simu pale, wakaondoka kama kwenda chooni hivi, wakaondoka zao, wakamwachia msara pale. Mfukoni alikuwa hana kitu kabisa. Unaona mambo kama hayo. Alafu kuna tabia moja, unamwalika mtu sehemu, iwe mdada mzuri kabisa ama mkaka handsome, umealikwa na mdada. We mdada umealikwa na mkaka sehemu, mambo ya dina, labda mwende mkale mkanywe. Unafika pale unajua kabisa kwamba unakunywa ngumu kumeza nyumbani kwako. Ukifika pale unaagiza kinywaji ambacho wewe mwenyewe ukipewa keshi huwezi kwenda kununua kabisa, na hujawahi kununua kwa hela yako, ila unataka kumkomesha mtu, unanunua kitu cha bei kubwa kabisa ili tu kumkomesha. Badilikeni, kwa sababu iko siku mtu anajiongelesha na simu kama anakwenda toilet, alafu huko kwa anakula kona. Unajua kitakachokukuta pale, labda ungekuwa mwanamke kidogo unaweza ukapewa kazi za kufanya. Sasa kama ni mkaka utapata majibu. Onene Ngosha, bwana Ngosha, na kukumbusha kwamba badilikeni. Sasa niwaambie kitu kimoja hapa, ni fact, mwendo wa fact. Endelea kusubscribe channel yetu ya PMTV kupata madini yote kama haya. Badilika.